Poleni sana kwa msiba mkubwa wa rafiki, ndugu, kaka yetu na mpendwa wetu. Nitazungumza dakika moja, kwa nitajitahidi kuwa kuvunja rekodi ya wengine. La kwanza, mimi kama mwakilishi wa kambi ya watu wachache ninamfahamu Ndugulile katika shughuli zetu ambazo tumekuwa tukifanya naye bungeni toka mwaka 2010 alipoingia bungeni. Mimi alinikuta na baadaye akaja wengine wakamkuta kutoka kwenye kambi yetu ya watu wachache. Maelezo ambayo yamezungumzwa leo yakiongozwa na mwakilishi wa Baba Askofu Mwashamu Msonda, yaliyozungumzwa na mtoto wake wakati anatoa hotuba fupi kumwelezea baba yake, ni vitu ambavyo na sisi kwa upande wetu katika shughuli za kisiasa ndivyo ambavyo Ndugulile alikuwa anajionyesha. Alikuwa ni mtu ambaye sio mnafiki. Kwa watu ambao tumefanya nao kazi, mnafahamu, alikuwa kama ana jambo lake, kama ni nyeupe atasema nyeupe, kama ni ya bluu atasema ya bluu. Kwa alikuwa ni aina ya kiongozi ambaye alitumia muda wake mwingi katika kuwakilisha wananchi wa Kigamboni, lakini kwa kazi zake za kitaifa alikuwa anasema kweli kweli tupu pasipo kujali itamgharimu nini. Na kuna mtu mmoja hapa amezungumza akasema, wanaweza wasinielewe sasa hivi, lakini watanielewa baadaye. Watu ambao tumefuatilia siasa za Ndugulile tunajua alipata ajali kadhaa za kisiasa kwa sababu ya kuzungumza kweli yake. Inawezekana hatukumuelewa kipindi kile, lakini tumekuja kumuelewa. Ndio maana leo hii tumempoteza, lakini taifa lilimchagua akawe kiongozi wa Tanzania, kiongozi wa mwakilishi wa Tanzania kwenda kupambania nafasi ya WHO kanda ya Afrika, likampigania akashinda, na leo wenzetu wa tasnia ya afya wanamzungumzia kwa mema yake. Kwa hiyo alisimamia alichokiamini. Inawezekana hatukumuelewa, lakini tukaja kumuelewa, tukampeleka mbele, akaenda kuvunja rekodi si tu ya Tanzania, lakini rekodi ya Afrika Mashariki. Lakini la pili, mtii tuliofanya kazi naye tunajua ni mtii. Lakini la mwisho, mtoto wake amesema hapa, hutakiwi kuwa baridi wala kuwa vuguvugu, inabidi uwe wa moto ili utimize ndoto. Watu wengi sisi tunapotea katikati kwa sababu tunakuwa ama baridi ama vuguvugu, ndio tunaita unafiki. Lakini Ndugulile alikuwa wa moto na watoto wake wanajua ni wa moto, na sisi wanasiasa wenzake tunajua ni wa moto. Kwa kitu ambacho tunatakiwa tujifunze na sisi wakati tunamsindikiza mwenzetu, pasipo kujua nani safari yake itafika mwisho, tuwe wa moto jamani, kwa sababu ukiwa moto unasaidia nchi, lakini vile vile tunainua taifa. Baada ya maelezo hayo mafupi, nitoe pole sana kwako Mheshimiwa Rais pamoja na serikali nzima. Nitoe pole kubwa sana kwa familia, sababu sisi tutaondoka, lakini nyie ndo mnamjua Ndugulile kuliko sisi. Nyie ndo mnajua mmebeba mzigo gani kwa kuondokewa na baba, kuondokewa na mume, kuondokewa na mtoto, kuondokewa na rafiki. Poleni sana. Mwenyezi Mungu awape ujasiri katika kipindi hiki kigumu. Tumsifu Yesu Kristo.